Mama Dolini, habari za siku ndugu yangu, hatuonane lakini. Kwema tu cha usiku. Ah, cha usiku wewe, sikuwezi. Yaani cha usiku wewe ni wakupata ugeni mkubwa hivyo ukashinda kunikaribisha nikusaidie hata kuwapikia wageni. Ndugu yangu Mama Dolini, utanionea bure. Kwa unafikiri basi ulikuwa ni ugeni mkubwa? Hapana, alikuja mkulima wangu na mtoto wa kakaangu. Alikuja kujitambulisha. Ah, sio kweli kujitambulisha. Walikuja tu kupaona nyumbani. Alileta na mtoto wa kaka yangu. Ni hivyo tu, lakini kufikia wiki ijayo, usijali, watakuja sasa rasmi kujitambulisha. Kwa hiyo watakuja wageni wengi na wewe ndio utakuwa mhusika mkuu. Nitakukaribisha jamani, rafiki yangu, jamani, hata usijali kabisa, mimi siwezi kukutupa. Ni hivyo tu shoga yangu. Sawa ndugu yangu, niambie sasa, kulikoni? Jirani yangu, shoga yangu, mwenzio nimekuja hapa nina shida. Naomba unikopeshe kiasi cha 1,500,000 tu. Halafu baada ya siku 2 au leo jioni ikishafika tu hela yangu na kutumia tena, nitakurejeshea kiasi cha 2,000,000. Mkulima wangu ananitumia 12,000,000, anataka nikarabati ile nyumba yangu. Si unajua nyumba yangu ilivyo. Kwa hiyo nikishakupa zile 2,000,000, sio kwamba nitakuwa labda ni riba, hapana. Hiyo ni kwa sababu ya mahusiano yangu mimi na wewe mazuri, jirani yangu kipenzi. Nisaidie. Yaani hela ni uhakika inaingia leo au baada ya siku 2. Mimi najua una pesa, wewe mwenyekiti wetu wa vikoba. Nisaidie jamani, ndugu yangu, nimekwama mwenzio. Nikukumbushe tu kwamba hizo pesa sio zote zangu. Nadhani mwenyewe unakumbuka. Hizo pesa ni za wanakikundi wenzetu. Kwa hiyo mimi nitakupa na chache za kukusaidia rafiki yangu. Lakini tutaenda kwa mjumbe tukaandikishane. Si unajua mahela ya watu yalivyo ndugu yangu. Nitaachaje sasa mimi kukusaidia, lakini kwanza nimesikia donge nono. Lakini tukishaenda kuandikishana, naomba hiyo hela tutaiandika pembeni, hiyo ya 500,000, hiyo ya faida. Maana hiyo hatuwezi tukaiweka kule. Wanaweza wote wakaing'ang'ania wakajua ni hela yote ya kikundi. Kwa hiyo ndugu yangu usijali, mimi ni ndugu yako, mimi ni shoga yako pia, afu isitoshe ni jirani. Kwa hiyo ondoa hofu, mimi nitakusaidia kabisa. Mi na uhakika, na uhakika, na uhakika 100% hiyo pesa itaingia. Twende tukaandikishane maandishi. Nipo lazi kuweka hata nyumba yangu bondi au kitu chochote ambacho ninacho mimi. Unaona hicho kiasi cha 15,000,000, hizo pesa zote ni za ukarabati nyumba yangu tu, bado ya marupurupu, bado nguo ya mjomba, nguo ya shangazi, nguo ya mama, nguo ya babu, nguo ya bibi, zote hizo ni zangu. Kwa sababu ana ni mtoto yatima yule mwanangu, hana baba, hana mama, hana shangazi, hana mjomba. Yaani yule mtoto ananitegemea mimi kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi na uhakika pesa itaingia. Ukitaka twende hata saa hizi tukaandikishane, ukitaka kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, kwa maaskari, mahakamani. Twende rafiki yangu, twende ndugu yangu.
Hivi kaka Juma, naomba nikuulize kitu. Hivi umejifunza nini tulivyoenda pale kwa Kazola?
Kwani tulikuwa tumeenda kujifunza au tulikuwa tumeenda kuomba msaada? Ndio maana wewe uliona kwamba labda hilo ni darasa. Hilo halikuwa darasa bana. Wewe tulikuwa tumeenda kujifunza bwana. Unafeli wapi? Tulikuwa tumeenda kuomba msaada, kwenda kuomba mtaji au kupewa kazi. Ni mambo mawili tu. Sasa unavyoanza kusema kwamba nimejifunza nini? Nimejifunza kitu gani sasa kwani? Au unamaanisha nini?
Hapana, achana na hayo mambo ya kuomba kazi na misaada. Hayo kila mtu anafahamu, lakini nimekuuliza swali dogo tu kwamba ulivyokuta yale mazingira ya Kazola, ulitegemea kwamba angetupokea kama alivyotupokea na kuweza kukusikiliza na kutatua shida yako bila hata kukuuliza maswali mengi. Hicho ndo nilitaka nikuulize kwamba hata ulivyoona hiyo hali umeona kwamba binadamu unataka nini?
Unajua kwanza we Nshomile uliniuzi sana, unajua. Ulinikera sana. Eti na unaanza kujifanya unajifanya kwamba na wewe ni bosi. Unaanza kuniuliza eti kwamba eti tusikilize shida yako. Unanisikiliza. Wewe ulikuwa unanisikiliza shida mimi? Tulienda kwa ajili ya unisikilize shida. Afu tunafika kwa Kazola na wewe unajifanya tu kwamba na wewe ni Kazola. Unajua naweza nikakukwida kwanza hapo, umeniudhi sana.
Ulinikera sana. Hebu ngoja kwanza nikushikisha adabu eti. Yaani nilitamani nikunase kibao yani. Ulivyoanza kujipendekeza eti tunakusikiliza. Sasa hapo ulikuwa unanisikiliza nini? Ulikuwa unanisikiliza nini sasa? Kuna ulijigeuza kwamba wewe umekuwa mdogo wake na Kazola sasa. Eti unaanza kunisikiliza shida. Alafu nafikiri unaanza kunitelekeza. Yaani sema basi tu kwa sababu nimefanikiwa shida yangu. Yaani ningekuwa sijafanikiwa shida yangu saizi nilikuwa na kunasa vibao viwili. Cha kwanza cha kujigeuza kujifanya na wewe ni bosi. Cha pili ni cha kunigeuka mimi na kuanza kuniuliza maswali magumu magumu ili nipate kigugumizi sasa. Nishindwe kuongea ufurahie. Uje unichambe nyumbani, si ndio hivyo?
Lakini ungejua kwamba mimi nimekuuliza swali zuri sana. Nilitaka nikuulize kitu kwamba kule kwa Kazola umejifunza nini? Unaanza kufufua makaburi eti oh, mara nilifanya hivi. Kaka, ngoja nikwambie kitu. Unajua ya maisha sasa, nikwambie kitu kidogo kwanza. Kazola ni kiumbe mdogo sana, lakini kiumbe ambaye ana busara nyingi sana. Angalia, wewe ni mtu ambaye kawaida itakiwa akifika akufukuze, tena hata hasitaki hata kukuona, lakini kakupokea vizuri, kakupokea vizuri tena hata bila kinyongo, na unaona kabisa kwamba ulikuwa umeshafanya tukio kule hospitali. Ngoja nikwambie kitu, maisha huwa yanahitaji mtu hasa waliotendewa afanye wema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia maisha huwa yanahitaji visasi wala hasira. Ili ufanikiwe, inabidi uwe na heshima na kumheshimu kila mtu, awe mdogo au mkubwa, na Mungu ufungue milango ya neema zaidi. Ndio maana nilitaka kukuambia kwamba umejifunza nini kwa Kazola, na inabidi na wewe uelewe maana ya huo msaada kwamba unamaanisha nini, na umjue Kazola ni mtu mzuri sana.
Da, ila kweli eti. Lakini ni kweli. Unajua hata mimi sikutegemea kabisa kwamba Kazola angefanya yote hayo. Da, yani wakati mwingine unajiona aibu kabisa kwamba mtu unamfikiria kwa mabaya tu, unamsema vibaya tu, alafu kishafika mtu anakufanyia vitu vikubwa vizuri bila hata kujali wewe ni nani, bila kujali wewe unamsema vitu gani. Ni kweli kabisa. Yani hapo umenikumbusha kitu. Nimepata somo. Yani bado nazidi kukuona wewe ni hali kwangu. Basi mdogo wangu, tuendelee kutembea. Nisamee basi kutaka kukunasa hata vibao. Nisamee kwa kukwambia kauli mbaya. Na nisamee pia kwa kuweza kumsema vibaya Kazola mbele yako. Basi mdogo wangu, tuelekee nyumbani. Twende, twende mdogo wangu.
Sawa, twende twende ndugu yangu, twende kaka.
Hivi ana wewe ni wakuniambia kwamba mimi nipigie mstari kweli? Nipigie mstari kwamba Bwana Joe unampenda tena kutoka moyoni. Nisikilize nikwambie. Mimi na wewe, kumbuka tulikula kiapo cha tamaa ya pesa. Unalijua hilo kuanzia kwa Bwana Juma. Tulikula kiapo kabisa cha pamoja tukamsaliti Juma. Usijifanye umesahau tulikotoka. Kumbuka tulikotoka. Tumefanya mambo mangapi? Tumechuma dhambi ngapi? Sasa nafsi zetu kwa sasa zinawaza pesa tu, sio kitu kingine. Na inabidi uelewe kwamba mahusiano ni ya watu wawili tu, ni mimi na wewe, lakini tunajua kitu ambacho kimetuleta hapa. Wewe unafanya yako, nimekuacha, sio kwamba sikupendi, nakupenda sana, ila najua kwamba unatafuta pesa. Leo unaanza kuniambia mambo ya hisia za mapenzi. Unampendaje wewe bwana? Unampendaje na kuuliza? Sasa mimi nataka nikuambie jibu moja tu. Kwa kuwa umeamua kufufua makaburi, sasa na mimi nataka nifufue makaburi. Hebu fikiria, nilishapanga mipango mingi sana na watu wakubwa, viongozi wakubwa wa serikali. Viongozi wakubwa wako chini yangu kwa sasa, wananisubiri mimi tu nikamilishe huu mpango. Alafu unaanza kuleta ujuaji wa mapenzi hapa. Kwa hiyo ndo kilichokuleta hapa mjini, si ndio hivyo? Ndo kilichokutoa kijijini hicho nakuuliza.
Katunzi, sikiliza kwa umakini sana. Ngoja nikwambie kitu ambacho hukijui ila mimi nakifahamu. Hivi unajua mtu hapa duniani huwa anakuja kwa vitu gani? Cha kwanza huwa ni upendo. Yaani mtu akishabarehe tu anahitaji upendo, heshima, maisha mazuri. Hivi Katunzi, kwa mfano wewe ungekuwa ni mimi, samahani lakini kama nitakukwaza. Mfano wewe ungekuwa ni mimi, umepata maisha mazuri, mwanaume mzuri, anaheshimu mawazo yako, anakuheshimu, utakachohitaji anakupatia. Je, ungeweza kumwacha na ukajigeuza kuwa mwanafunzi kweli Katunzi? Yaani wewe nimeshakujua. Unachotaka wewe mimi nitoke peponi niende jahanamu. Mimi siwezi Katunzi, siwezi kujigeuza kuwa mwanafunzi hata siku moja. Niache na joho wangu, tulizo la moyo wangu, mwenye kila kitu ninachokipenda na ninachokitaka pia.
Naomba niseme kauli moja tu.
Wala sihitaji niwe mzungumzaji sana kupita kiasi. Umeuwasha moto, acha moto tu wote pamoja. Na nikwambie kitu kimoja, njia zako zote nazifahamu. Mimi naenda, lakini nakupa saa 48 ambazo ni siku mbili. Majibu utapata kwa Mkenya wako, majibu utapata kwa askari wako. Afu kizuri zaidi nikwambie tu, yule askari wako kapandishwa cheo, ana maamuzi makubwa kuliko huko unafikiria mwanzo. Kuna moto nakuja kuwaka ambaye mzimaji wake sasa, mzimaji wake atatafutwa Katunzi hapa. Sasa mimi naenda, sitaji nizungumze mambo mengi sana. Ana utanitafuta mwenyewe tu. Tena hata simu zako sintopokea kuanzia sasa. Utanitafuta kwa vitendo.
Unasema nikutafute kwa vitendo? Katunzi, una maana gani? Niambie, una maana gani Katunzi? Niambie basi, una maana gani?
Na maana gani? Pigia mstari kama mwanzo nilivyopigia mstari mimi kwamba una mapenzi ya dhati kwake. Imeisha hiyo, hivyo tu basi. No comment.
Mama, habari ya saizi? Karibu sana, karibu.
Ni nzuri tu bwana afande, nashukuru sana. Nashukuru.
Ndiyo, eleza shida yako, tukusaidie nini?
Afande, kwanza mi nimekuja, kuna mama mmoja alikuja nyumbani kutuvamia. Alifika tu ghafla akaanza kumpiga binti yangu. Alimuumiza kiukweli sana binti yangu. Na nilivyofika mimi nikaanza kumzuia. Binti yangu akanizuia akasema, mama achana na huyo. Huyo mama ni muuaji. Sasa hivi mamangu utaenda munchwali, mamangu mwache tu. Mwache tu mamangu anifanye anachojisikia. Ile binti yangu akaanza kuongea maneno ya namna hiyo. Na kweli nilivyojaribu kuacha kutaka hivi kumzuia, akasema wewe nitakuponda ponda sasa hivi uwe kama nyama na nikakufikia mahala ambapo hapajulikani. Amekuja kututishia maisha yetu. Sasa mimi ninachojiuliza ni kwa nini huyo mwanamke anajifanya yeye yuko juu ya sheria wakati nyie mpo kwa ajili ya hizo sheria. Shida yangu ni hiyo tu. Na huyo mama anaitwa Mama Chiku kama nilivyokuambia. Anaonekana ni mbabe sana huyo mama. Kwanza inaonekana kazi yake. Afande, naombeni mnisaidie, binti yangu atauawa, maisha yetu yapo hatarini.
Kwa hiyo umesema kwamba hakuna jina lingine unalolikumbuka isipokuwa umedai kwamba alisikika kwa jina moja, anaitwa Mama Chiku na amemuumiza binti yako. Sasa ungependa tukupe ushirikiano wa kukupa askari ili aende akakamatwe au tupe anwani yake tu tuende tukamshughulikie sisi? Hebu tafadhali nyosha maelezo ili tukusaidie tafadhali.
Bwana afande, basi mimi nahitaji niwape tu anwani, maana binti yangu nilijaribu kumuuliza au kumwelezea kuhusu ili kuja kumshtaki huyu mama, anaogopa sana, hataki hata kusikia. Basi mi naomba nimalize mimi mwenyewe. Mi nachohitaji uweze tu kumkamata, anaweza akatuua, anaweza akamuumiza binti yangu, kwani amejaribu kututishia maisha yetu afande. Basi mi nawapa tu anwani ili mkamkamate, japo binti yangu anahofia gharama zinaweza zikawa kubwa. Naomba msimuhusishe binti yangu, lakini maana hataki kabisa huyu tuweze kumshtaki, anamuogopa kwa sababu ni mbabe sana. Afande, naomba mkamkamate. Yaani kuna mabadiliko makubwa sana kwangu, tena ni makubwa. Sasa hivi nimebaki mpweke, wanangu wenyewe wameenda kwa huyo mama wao wa kambo mjinga mjinga, huyo malaya mkubwa aliochukua mume wangu. Yaani wakija tu kwangu ni kuniangalia tu ni mzima basi, alafu wanarudi. Usiku kitanda kimekuwa cha baridi, nimebaki mwenyewe tu. Mume wangu nilikuwa nimemzoea, alikuwa ananioshea vyombo, ananipikia, ananifulia hadi nguo. Leo yuko wapi jamani? Nimejaribu kutumia mbinu zote nimrudishe, lakini imeshindikana. Nimetumia ubabe wapi? Sasa sijui nifanye nini. Natamani yule kimada nikimfinyange finyange hivi au hata nikaue, lakini mume wangu anakuwa ananitishia atanifunga, na sasa hivi ana vihela hela na kuweza akanifunga, hashindwi, hashindwi yule. Lakini sasa nitafanya nini? Na mimi kuwa mpole kama wengine siwezi. Hapana, lazima nikafate hako kabinti.
Lazima binti, nakuja. Yaani nataka nikufinyange vinyange, utajua tu, utajua zamani ya kuchukua furaha ya mtu. Nakuja we binti.
Mke wangu, kwa sasa rasmi naiona furaha yangu imerejea mahala pake. Kwanza awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini mke wangu, nilihitaji nikuombe jambo moja. Kwa nini usiniruhusu nikutafutie dada wa kazi? Au unahofia vitu gani? Vitu gani vinavyokupa wasiwasi? Mke wangu, nakuonea huruma sana na sipendi kukuona unajilazimisha kufanya kazi ngumu hali ya kuwa tuna uwezo wa kulimudu hilo. Najua kwamba unaogopa sana kuchupa mipaka ya kutotimiza haki sawa sawa za mume, lakini hilo lisikupe hofu, lisikupe hofu.
Mume wangu kipenzi, kwanza nikushukuru sana kwa yote. Umekuwa kiigizo bora sana kwenye maisha yangu na umekuwa mfano bora kwa wanaume wote niliowahi kuwashuhudia, aidha kwenye ndoa za watu au kwenye ndoa yangu mimi mwenyewe, ile ndoa ya mwanzo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuleta kwangu. Kiukweli mume wangu, upendo unaonionyesha sijawahi kuuona wala kuushuhudia sehemu yoyote ile, lakini hiyo imekuwa ni bahati yangu. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe pia kipenzi changu. Nakupenda sana mume wangu. Lakini mume wangu Kazola, mume wangu kipenzi, kipenzi changu kabisa, ngoja nikwambie kitu. Ukiongelea dada wa kazi, yani house girl, unanisisimua mwili wangu wote. Sio kwamba unanisisimua kwa yaliyopita, unanisisimua kwa hiki nilicho nacho. Ninawaza, je, na hiki pia niweze kukipoteza? Hiki kitu cha thamani kweli na chenye niweze kukipoteza? Hapana mume wangu, sipo lazi, sipo lazi kabisa mimi nikupoteze wewe. Naweza kukufuru kwa kauli hii. Kiukweli, nikikukosa wewe ni bora nife, ni bora nife mume wangu, lakini sio niletee house girl kwenye nyumba yangu. Sitaki kabisa mume wangu hata kusikia jina naitwa mfanyakazi wa ndani. Nakupenda sana mume wangu.
Mke wangu, naomba niseme jambo moja. Mimi ni nani hasa nisikupende? Mimi ni nani hasa nisitimize haki zako? Aliweza kuzitimiza Mtume wa Allah, na mimi nimeziridhia nizitimize. Lakini mke wangu, tafadhali nakuomba uniambie kitu kimoja. Mara zote umekuwa ukichukia neno dada wa kazi. Je, unaweza ukanisimulia kilitokea kitu gani? Tafadhali nisimulie, nisimulie tu kipenzi, wala usihofie chochote. Nisimulie mke wangu.
Sawa, nitakusimulia mume wangu kipenzi, japo ni kisa chenye kusisimua sana kwenye maisha yangu, lakini mume wangu, kwa sababu nakupenda wewe, nitakusimulia kila kitu, wala sitakuficha. Hata mume wangu unanipenda sana.
Oh, ni kisa gani hicho? Mbona kama unanitisha? Unajua mambo ya ndoa yanatisha sana, wakati mwingine mtu akikusimulia. Unavyoona watu wanaishi vizuri, wanakumbatiana, wanatembea pamoja, lakini watu wamebeba siri nzito kama hii siri unaonipa sasa. Kwani mambo yakoje? Ujue ndugu yangu, ni kweli kuna wakati kuyasema mambo ya ndani sio kitu kizuri, lakini kuna wakati yafaa uyaseme kwa watu ili upate msaada. Mimi bana, nilipata kisa kimoja, nilienda ukweni kutaka kumwona mama mkwe yangu, lakini nikashtushwa na jambo moja. Ile nafika tu siku ya kwanza nashangaa baba mkwe ananiomba pesa nyingi kweli.
Japo anataka kama nimsaidie, lakini ni pesa mingi, sio kwamba sina uwezo wa kumpa hiyo pesa. Uwezo ninao, lakini nilijifunza mambo mengi sana. Je, utaratibu kwanga hapa Tanzania kwamba mtu first day, day one tu anavyoenda ukweni hata kuwaona wazazi wa mke wake anaanza kupigwa mzinga kiasi cha pesa mingi. Ndo nilitaka hicho kitu kwanza unishauri wewe na unisaidie kwa hili, japo hatuna mahusiano ya familia. Oh, hapana Johnson. Johnson sio hivyo. Oh, Bwana Johnson, ni kwamba sisi hapa Tanzania taratibu zetu kwanza zina prosesi ndefu sana. Inapofikia hatua ya kwenda ukweni, kwanza lazima uende na marafiki na lazima uwe umetengeneza mazingira ya heshima kidogo, lakini sio mazingira ya pesa. Pesa hutolewa labda kama mtu anaenda kujitambulisha, kukubalia na mahali, labda kama anaenda kutoa mahali au kutoa labda kujisikia kufanya vitu fulani pale ukweni, lakini lazima uwe umeshatambulika na kutoa mahali tayari. Lakini usijali, wewe ulihitaji kitu gani kwangu? Okay, mimi nilitaka kitu moja, nilitaka unisaidie jambo moja, unitafutie mtu ambaye anaweza akaweza kuspy familia ya mke wangu, lakini pia anaweza akamspy mke wangu vizuri, nikajua mke wangu nampenda sana. Niseme tu ukweli, japo ni mke ambaye alikuwa ni mke wa rafiki yangu, lakini niko naye kimapenzi kwa sasa na ni mke ambaye natarajia kumwoa kabisa na nampenda kwa dhati sana. Na wivu huu ndo umenifanya nianze kutafuta watu kuomba ushauri, lakini naona kwako itatosha. Naomba basi venye unisaidie jambo moja, utafute mtu ambaye anaweza akanisaidia kufahamu vitu vidogo vidogo juu ya mke wangu na kule ukweni. Nisaidie kwa hilo kabla sijaanza kutoa pesa nyingi, lakini mi pesa nitatoa na mahali nitatoa, ila kwa utaratibu, sio kwa vile unavyotaka wao. Nisaidie sana rafiki yangu Omari, mimi hapa sio mwenyeji, nisaidie. Oho, okay. Nipigie kesho. Nipigie kesho nitakusaidia. Nipigie kesho nitakupa utaratibu mzuri na nitakutafutia mtu mzuri tu atakayeweza kumchunguza mke wako vizuri na kuwachunguza baba mkwe na mkwe wako kwamba ni mchezo anakuchezea au la. Lakini nitakusaidia usijali. Japo sio kwa ubaya lakini usijali. Nitakusaidia, nitalishughulikia. Wewe ni rafiki yangu sasa. Japo tumekutana kibiashara lakini kuna wakati tunaacha mambo ya biashara tunaongea mambo ya familia. Nitakusaidia ndugu yangu usijali.